Hiyo basi, wakazi wa Kwa Bullo, eneo bunge la Nyali, wanahofia kufurushwa kutoka makazi yao yenye ekari 85 baada ya makataa ya siku 45 waliopewa na kampuni moja ya bima kukamilika. Mamlaka ya kampuni hiyo inadai kuwa wakazi hao kulipa ada ili waendelee kukaa kwenye ardhi hiyo. Kulingana na mzee na mkazi wa eneo hilo Abdallah Hiribai, ni kuwa kampuni hiyo inataka kuwapokonya ardhi ambayo kihaki wao ndio wamiliki.
Watu wa insurance wanadai hili shamba lao na wakatupeleka kotini. Kufika kotini kule, Ali Hassan Joho wakati huo ni mbunge akatushika mkono vizuri, tukaendelea. Lakini juzi juzi watu wa insurance wakaja kadai kuwa sisi bwana hapa timaskota, hili shamba ni lao na kila mtu ampewa bana ile bili yake kulipa plot kuanzia milioni 2 mpaka milioni 1, mpaka 100,000, hata room moja pia amewekewa 60,000.
Said Muhammad pamoja na familia hizo kwa sasa zimeomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuingilia kati swala hili.
Kwa hiyo ni masuala ya kusikitisha sana. Watu wa Bullo hapa, hii ni ardhi kubwa ambayo iko karibu eka 85. Unakuta kwamba wamewekewa vikwazo, wameambiwa wakae siku 45, wasipolipa 2.6, wasipolipa 1.6, wasipolipa 3 million wataondolewa. Na sisi nafikiri tunatoka tunajua hii nchi yetu vile imekuwa. Watu wengi wa hapa ambao wanaishi maeneo haya wamepitia hali ngumu, na taifa lote watu wamepitia hali ngumu miaka 2 ya COVID. Leo ukimpatia mtu mdogo, ukimpatia ati akae siku 45 ama alipe 3 million ama utakuja kumvunjia, hiyo ni unyanyasaji wa hali ya juu. Na ni kila mashamba katika maeneo yetu haya ya Nyali, kila mtu anapatiwa barua. Kwa hiyo mi naomba serikali ya Uhuru Kenyatta, namuomba party leader wangu Raila Amolo Odinga, tuliingilie masuala ya ardhi maeneo yetu ya Nyali. Watu wanaumia hapa. Namuomba deputy party wangu leader Governor Ali Hassan Joho, tukuje maeneo haya tutatue hili swala.
Vilevile wakazi hao wamesema licha ya kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hawataruhusu wanasiasa kuingiza siasa katika masuala yao. Nikiripotia Boss TV, mimi ni Judy Ngongodi.